Halo, halo mama mkwe. Sasa nakupigia simu kukujulisha, unajua tulikuwa tumepanga tunataka kufanya harusi na msichana wako. Harusi wedding. Sasa nini? Target yetu ilikuwa 1 million Kenyan shillings. Milioni 1 ya harusi. Na tulikuwa tumechangisha mimi na bibi yangu tulikuwa na 5000. Hata tulikuwa tunataka nifulize 500 ndio ifike 5500, alafu yenye imebaki watu watuchangishie. Sasa venye tuli organize meeting ya kwanza ndio marafiki zetu wakuja watuchangishie. Hakuna mtu alikuja. Hakuna. But I think labda ni mvua ndio ilifanya hawakukuja. Na sasa tena ni kama hiyo nini hiyo harusi iko na mushkili kidogo, kwa sababu sasa unajua serikali imeongeza mambo na hiyo marriage certificate. So ni kama sasa tutabidi tuongeze hiyo pesa from 1 million shilling ikuje to 1 million 100,000. Sasa hiyo ndio target sasa. Ndio hiyo sasa milioni hiyo 100,000 iende kwa marriage certificate. Hata unajua sasa kuna mtu akaniambia since hata huyu bibi yangu ashikanishangi anakuanga antirada. Unajua akili yake okay. Sitaki kusema, unajua sitakangi kusema ati wacha tu tuseme ni short wire kidogo. Okay, pole pole, sitaongea hivyo kwa mtoto wako mama mkwe. But sasa wacha tu, okay, wacha sasa tuseme anafikirianga pole pole. Bibi yangu yeye hufikiria pole pole. Sasa nilikuwa nafikiria hata sijui tutafute tu marriage certificate fake, lakini nikaona hiyo hapana, hiyo hata hiyo pasta naweza kataa. Sasa tumepata idea kama tukiokota ID ya mtu, ID ni kitambulisho mama mkwe. Tukiokota kitambulisho cha mtu tunamtafuta kwa Facebook, tunamwambia tuko na kitambulisho yake, anatupea 1,000 tunampea. Unaona? Na akikataa kutupatia hiyo 1,000 basi tunamwambia haya, yeye mwenyewe ajipange aende apatie serikali 2,000. Si unaona at least sasa hapo watu wengi watakuja saidi yetu. Hiyo ni business plan mzuri kabisa. Business plan mzuri kabisa ndio hiyo. So hiyo ndio mpango. Sasa hiyo ndio itatusaidia kufanya nini? Kupush push 1 2 3 kwa maneno yetu ya harusi. So watu watulie tu, watulie, watulie kidogo. Msikuwe na mbio sana. Sasa unajua lazima watu wachange. Wakishamaliza kuchanga ndio sasa tu announce siku ya harusi. Haya, sawa sawa mama mkwe. Haya, salimia baba mkwe jamani. Okay, bye bye.